Selfmade ni aje jo?
Eh, buda manze. Mnanisikia?
Tunakusikia. Waga lazima
Nakusikia.
Yaani mmesha ni brand.
tukuenjoy kidogo.
Nimesikia hata podcast mkibonga mkiongea stories za sijui ati self-made experience, mmebrand.
Self-taught.
Mmebrand vitu mingi.
Yeah, tunasema mse akikuja Sweden lazima akuwe ready for that self-made experience, unajua? Anafikiria ameangukia, kumbe ameangukiwa.
But hiyo kitu sijui kwani, oh, I think mi niliona ni kitu ya maajabu because ilikuwa first time, but ni kawaida ukishakaka huku tu unazoea. But hata
Yeah.
Yeah.
hiyo Sweden nishaipata, hata kama naona iko ni shauri yake, kuna hata tuseme tu boy because yeye pia ni Mkenya but sasa ni dem. Sasa nilimpata club, so unajua venye Wakenya huvaanga hii bracelet yenye kuna kama flag.
Ah, yeah, msetu.
Mimi nimebambika nikijua nimepata Mkenya mwenzangu, but ni ngori tu.
Eh,
So for me siku hizi yani ni kawaida, hiyo ni life and life ya Europa tu. Hata Kenya buda sahii watu sahii wako open, like sahii watu Kenya wako na society, so it's normal.
Yeah. Oh, alafu jo leo jo acha tuone kuna msee tu support mbaya jo anaitwa Okeno.
lakini
Mm.
Okay, yes ilikuwa Okeno jo.
Yeah.
Okeno unaweza taka kula so bonga tu jo Okeno.
Mm.
Like there's so many iko nini shows kuna jina Okeno. Okeno Moranga, tukichambua story kama karanga.
mm,
Hatujui vile ukaa jo.
Yeah.
Unapita na Okeno tao jo umemkanyaga mguu, umemuongelesha mbaya, we nini wewe?
Mm.
Alafu nashtukia jo sponsorship hazikuji. We didn't know how Okeno anakaa. Roga ni aje? Roga ashazima, amezima hizo zingine. Roga ni aje?
Yo, Mwaf, nanisikia?
Yeah, tunakusikia.
ndio tunakusikia.
Tunaona ka light kana mulika huko, ka light kana ka third world kiasi. Uko Kenya ama uko majuu?
Eh, bana Kenya kawaida bana fun.
Yeah, just unachikijua light ya third world mtu hujua tu. Iko tu pale tu, hii imeshikilia tu maisha, iko tu hapa sasa.
Hiyo ni energy saver. Yeah,
Ruto ameamua hizi tariffs zikuwe mingi hivi. Uko area gani?
energy saver.
Roga.
Eh,
Uko area gani? Ame freeze kwani?
I think iko na connection.
Yeah, Roga, uko area gani?
niko oh yeah, kulikuwa na some loop hapo hivyo but iko fiti.
Mwa.
Yeah.
Oh, nilikuwa nikidaia niko naye niko Riruta.
Yeah. Oh, okay.
Tambo hiyo mtaa.
Yeah, tunaitambua Precious Blood Riruta.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Wanye satellite.
Bas.
Yeah, masai za wanye.
Huko ndo mtaa bana, kutulia bana. Bas.
Oh, okay. So unadaiaje leo?
Yeah. Ah, leo tu bana, nimeamua tu ni join bana, nimesikia story kali mlikuwa hapo hivyo mkibonga.
Mm.
Yes, story gani?
Ah, si leo tusukume tu story ya sexual harassment workplace bana.
Leo.
Okay.
Mm.
Naweza dai kusikia story zako bana ukiwa
Mi sijaiharasiwa cause I'd be a willing victim.
Wacha nikuulize, nani ako hapo hivyo ana watch either TV ama kuna mtu
Kuna mtu kwa background
Nani ako na guest over?
kuna mtu akona either neighborhood iko noisy ama ni nini, 'cause ina
na guest, I think ni Ruaga ndio kuna guest huko nini, cause self-made ni El Veterano, so hizi kwa alafu self-made iko majuu na hiyo makelele ina sound local. Si ndio? Ama ni TV?
ni TV ama
Ah ah, nani sound kani wasi.
Hiyo ni still alive, that's a Kenyan accent.
It's still alive.
Hiyo ni Ruaga. Ruaga. Hiyo ni background yako kwa sababu watu wawili wako majuu.
yes.
either kuna kitu iko hapo inacheza either ama ni simu yako. I just don't know.
Because kuna Nubian King na Self-Made. Acha tusalimie Nubian King. Nubian King.
Hold on. I think hiyo ilikuwa ni nani, ni self made.
Ilikuwa Self-Made.
Yeah.
Seven ameenda kuambia nyamaza.
Oh, okay.
Ati,
Nubian King ni aje jo?
Fiti sana.
Yeah, majuku kwaje?
Huku kumetulia tu kupambana pambana, unajua kila siku tu.
Yeah. Alafu unajua tuna ka America kana kuingia pole pole. Hiyo ni duraga, mama mzee hajapigia duraga.
Yeah, hiyo ni Durag.
Ni kana ingia tu pole pole tu hivyo,
Eh.
Mm.
unajua? Unajipata ile utapata sana ukienda kuitisha koka una wasiwasi.
Eh.
grab some coke.
Ona, lazima ukienda kwa Wafarisayo ufanye yenye Wafarisayo wanafanya, ama yanaitwa gaje?
Eh,
Yeah.
Inabidi
Unacheki.
Waroma.
jo.
Lakini sawa. Eh.
Saizi at least unaweza enda kwa convenience store na uchukue coke bila mtu kuwink.
Mm.
Akwambia jo tupatane nyuma hapa jo.
Bana jo. Tunajaribu jo.
So leo unadai aje?
Saa zingine nikibonga nao walami manzee, ninajiuliza shit, ni mimi? Huyu ni mimi kweli ama ni mtu mwingine? Unajua? Yaani lugha ni kama inakutangulia hata kushinda venye unajiaminia, unacheki?
Si ndio jo? Lakini hiyo ndio inakuwaga the beauty of the human brain.
Mm.
Mm.
Like si adjust, like we try to make life as easy as possible.
Mm. Mm.
Nacheki.
Mm.
So unapataga zile like the more una nini the more inakuwa simple jo. Jo finally jo tumeweza kuput a face to the name jo.
Inaanza
Okeno Moranga jo, mtu wetu wa nguvu sana jo.
Mama,
Ni aje buda?
unanipata?
Yeah, tunakupata jo.
Loud and clear.
Yeah.
Shikana.
Yeah, jo unasikia vile tunajichochanga story tunazichambua kama karanga jo.
Yeah.
Buda, asante sana jo. Unajua kuna wase tukiulizwa wametusupport mara ngapi hata hatujui.
Mm.
Tunakaa tu hapa, huyo, yeah. Sinajua like wacha pia tusalimie Motari.
Eh,
Motari ni aje?
Fiti fiti mwafu.
Yeah, alafu sasa tunataka Motari wawili. Kwa sababu kuna Motari mmoja au Motari wengine wako wapi?
Mm. Yeah.
Uko Kenya, si ndio? Motari uko Kenya?
Niko Kenya manze, niko area.
Yeah, tunachikia wall jo. Yeah, Kenya naijuaga. Unaona hiyo wall, hiyo ukuta hiyo. Hiyo ni ukuta inajua Jubilee government. Yeah. So poa poa. Alafu nini? Na feel kama internet ya Okeno inakatakata ama?
Eh,
Okeno, unajua uko first world jo na ka internet kana peleka hivi.
mm.
Okeno uko Colorado, si ndio?
tengeza, hold on.
Yeah.
Nini yako nikaina ina static kidogo.
Yeah, Colorado. Okay. Ngoja nitoke nirudi, wacha nitoke.
Okay.
Okay, sawa sawa.
Mm.
So Motari, hiyo ni uniform umeng'ara unakaa nikaa ama ni earphones ndio na nini ya blue
Mm. Inakaa
Hii ni
unakaa nikaa
stethoscope, eh?
earphone.
inakaa ka stethoscope jo. Yeah, inakaa nikaa kuna
Ni earphones, ni earphones.
Eh?
ka patient kako jo nishughulikie iko nini?
na stethoscope.
Azi, ni earphones.
Yeah.
Maze, hii story ya nini? Story ya huyo intern alipanda Uber, ni aje hujaigusia, umenika umeisahau?
Oh, yeah, kuna hii story moja na nini wife ndio alikuwa ananipatia hiyo story.
Ah.
Mi, funny enough, sikuiona, but apparently kuna dame intern ameandikwa job at a law firm.
Mm. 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 Mm.
So amepatiwa mabox kibao, akaambiwa apeleke pahali, si ndio?
Mm.
Mm.
Mabox
Mm.
Mm.
ziko na documents.
Mm.
Mm.
So akaamua the easier way ni kupanda Uber.
Mm.
Then someone from this law firm decides to start dissing them.
Mm.
At look at these millennials, they have to use cabs.
Mm.
Ai.
Sasa alikuwa anafaa kutembea tao.
Kutembea tao na maboxes.
Na,
Place anasema nduthi ziko kila pahali saa hizi.
mm.
Eh.
Ile inaweza kuwa unaenda hivi na kuna nduthi inaenda hivi.
Eh, ugongwe.
Mm.
Like kuna
Gongo.
Pepa za sezi fly around.
hiyo ndio kitu nilisikia, ni upumbavu ka hiyo ndio nilisikia.
Eh.
Like, but it was a bullshit story and it just shows the way hii country, I think neo classism na
Mm. Mm.
Mm.
sort of entitlement, wanafeel ni kama ka yeye hatumiagi Uber, hakuna vile intern anafaa kutumia Uber or some, it's some bullshit.
Mm. Mm. Mm.
Ama wewe Motari ulionaje hiyo story?
Mm.
Mi nimepatiwa story yenyewe, sijai nini, but that's
Hiyo story ilipop up Twitter. Kuna dem, dem mwenye ni dem alitweet nikaa anadissa huyu intern, na intern mwenyewe pia ni dem.
Alitweet.
So alikuwa nikaa anajaribu kujustify ati mbona huyu dem anatumia Uber na yeye ni intern. Unajua, I think it speaks, ni venye unasema hiyo story ya classism. Yaani haoni venye intern anafaa kuwa akitumia Uber, anasema it was a short distance, huyu dem angetembea mguu aende nayo, which to me anyway doesn't make sense. Hiyo inaonyesha venye tuna interns hii mtaa yetu anyway.
Alafu pia kuna hata Lamek ameandika ati law firm mzima ina complain na Uber ni 200. Yeah, siku hizi like unaweza tumia cab, ushaitumia cab mpaka una feel guilty jo. Like unaonaga ile msa kama anakuuliza approximation ni ngapi, unajifanyisha umekohoa. Cause ni ndai a fully grown adult unataka kumpeleka very long distance umwachie 120, una feel guilty.
60.
Alafu sasa mtu anaanza, watu wache ujinga. Kuna mapumbavu zingine zile tuko nazo zile sijui ni aje.
Mm.
Alafu acha tuende Alabama. Joe Blaze ni aje Jo? Yeah?
Poa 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 poa, sema.
Alabama kuko aje jo?
Ako fiti tu, Kanjeve ndio kameanza.
Oh, Kanjeve kameanza?
Ah.
Eh.
Oh, na lakini ile injury yako ulikuwa unasema njeve ikikuwa inakuwa worse ama uko sawa?
Ah, sahi bado.
Yeah.
Ikifika ma 40 30 hapo hivyo ndo inakuwaga noma.
Oh, iza
Mm.
Yeah man.
jo. Iza. Lakini US kukoaje?
Ah, poa poa poa. Ah, kuko fiti, hakuna noma.
Hii hurricane ya best yetu hapa haikukufikia wewe, haiko Alabama?
Ah, hiyo iko hapa tu chini Florida, sio ati imekuja. Hawa watu huko ndio wanahama na kuja huku, lakini tunawasaidia tu.
Yeah. Oh, tunachekiani
Mm.
Yeah.
hiyo hurricane ishai date chokosh, so lazima muichunge hicho. Hiyo ni hurricane serious.
Na hizo zingine zote zinakuanga na majina za dem.
Za kidem jo, lakini unajua hii ilishtua mpaka chokora jo, lazima ingeitwa.
Tinina, Katrina, hii.
Like
Swept off shoes.
ilikuja bila viatu jo.
Ni
Hey, hey.
Yes, self
Ian.
wow.
yeah.
Ian.
Yeah.
Hiyo hurricane yenye na nini?
You know?
Hiyo hurricane yenye inaitwa Ian manzee imetutenda huku manzee, imeniharibia weekend bwana. Weekend mzima nilienda.
Yeah.
Usiniambie imesweep away the wrong things then. To you.
Kwani Nubian ulikuwa wapi?
Connection yake imepotea.
Yeah, jo, for the first time connection ya Nubian imekuwa na shida.
Ina shida.
Na ka hurricane Ian imevuruga.
Nilikuwa nasema niko kwa matata, kuna ule Ken nataka nimpatie agote iko nene, wacha nimpatie iko nini.
Wazi wazi, mpatie.
Mlika Ken.
Kwa ilikuwa background ya kina nani jo?
Eh.
Yeah, oh.
Oya oya,
Niaje buda.
Oh yeah.
vipi? Inakuwaje?
Yeah, si tuko poa jo. Leo nimecheki kazi oversized t-shirt eh?
Eh. Oversize, eh.
Hapo sawa. Leo hata kama unaona sijapiga t-shirt,
Big, big.
Yeah.
hiyo ndio injili tunahubiri.
Oh, kuna kadem kamevaa t-shirt saa hizi eh?
Wacha wapumzike. Wacha wapumzike, inaendaga hivyo man.
Yeah. Yeah, so
Eh.
Iko nini lakini?
Iko nene.
iko nini jo buda jo? Norway kukoaje?
Mazee nimekuwa nikifollow follow bana.
Mm.
Yeah.
Norway iko poa sahii, unajua tunaingia inaitwa fall.
Yeah.
Kabaridi kanaanza kunyemelea from far.
Mm.
Yeah.
Juu winter pia inakaribia, so tunajiami tu hapa joto joto.
Oh. Yeah, so jo saizi nacheki kuna raya mbili at least wanashindwa hizi mafall na mawinter ni nini? Kuna Ruaga na kuna motari moja. Motari moja msijali jo. Sasa tuko watu wengine watu wako majuu.
Narada, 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 narada.
Wako tu mafall, ma autumn, ma spring. Sisi unajua kukinyesha ni winter, kukiwa na jua ni safi.
Bana jo, yani
Kitu inanibamba ni
Yeah.
kitu inanibamba uke akibonga stori za njeve na ana tisho.
Yeah. Oh.
Unajua weather ikichange hapa iko nini wanajuanga tu.
sasa unajua niko
Sikuja hapa na matisho.
Sikuja hapa na blanket.
Yeah. Acheki sasa hizi temperature na hii ni kitu kama 19 na Zack bado amezipigilia kadhaa yani.
Si unaona?
Si hataki kunini jo.
Huko ni kwa air conditioners eh?
Yeah. Yeah.
huku sasa hivi unajua ukiwa indoors kuna heaters eh.
Eh, maze.
So unaipiga tu vile inabidi unaisikizia tu ile design yake, but nje ni 11 degrees.
Eh.
Yeah, yeah.
Ai.
Kama hapo unajua tuna drop tunaenda hadi negatives.
Mm.
Na simkika Mkenya basi ni shock jo.
Mm.
Kika Mkenya kama umezoea gati kukiwa na njeve unawasha kitu.
Watoto wa wimbo ya nini oversized sweaters.
Yeah.
By the way, unakumbuka huyu boys by the way?
Oh boys.
Alikuwa Harambee Stars huyu.
Oh.
Alikuwa anaitwa Christian Boame.
Oh, jina ndio tunajua.
Oh, nani Jamhuri
Huyu Jamhuri huyu.
2007. What?
Kuna msoa jamu hapa pia jo.
Shika hii moja uongee na Mwafrika.
Oh my God. Huyo mse
Buda ni aje jo?
aliko ah?
Hello.
Nakusikia. Unisikia?
Majuu kuko aje? Wewe na kaiko.
Si wana exchange earbuds na
Iya nini, earbuds Wacha in the meantime.
Eh.
Bana, lazima tushare hii stuff.
Yeah, unatusikia eh?
Eh.
So
Tunakusikia Mwafrika.
vile unasema ulishatoka Harambee? Na kwa nini ulitoka?
Lakini hata simsikii.
Hata mimi simsikii. Hiyo earbud iko na mic na ndio amepatiana.
Hiyo earbud ingine ndio iko na mic. Okay. Hiyo earbud ingine ndio hii.
Nadhani ana whisper.
Yeah, jo tunashindwa jo kwa nini na whisper jo. Ni aje buda?
Ai.
Okay, yeah, tumsikie jo.
Okay, hii yao itakuwa ngumu.
But
Hii itakuwa ngumu.
Nyi mkijipanga acha tusalimie wasee.
Inakusikia sasa.
Ati?
We ndio ukiongea kuna time hatukusikii, kuna time tunakusikia.
Yeah, kuna nini tunamsikia vizuri kabisa. Yeah. So
Kasa hizi naona lips zina move but hatusikii chochote.
lakini hatumsikii.
But more if I've ever seen any,
So wacha tugote wasee.
Wacha turuke kwa msee mwingine alafu.
yeah.
Michael, Scotland kuko aje?
Yeah man, si huku tuko freshi, tunang'ang'ana mini statement na economy huku vibaya sana.
Okay.
Lakini all in all mi niko fiti. Although nimeingia level tofauti, ndio maana mnioni sana.
Oh, tunaelewa. Lazima watu wa hustle jo.
Nimemaliza chuo. Sasa ndio naanza kufikiria mambo ya hustling huku itakuwaje.
Ah, okay. Sawa jo.
Niligraduate last week na Bachelor of Business Management and Finance.
That's what's up.
Oh, okay.
Wow. All right.
Yeah.
Rusha CV kwa Ruto jo. Ingia tu kwa inbox. Mwambie mimi ni hustler. Ambie take me back bana. Like kwa nini tupatiane skills majuu na tunaweza zileta local, unajua? Alafu wacha tu go. Ati?
Acha tafuta experience huku, tafuta experience huku ya miaka kama 2 3. Ikikuja Kenya tunaweza itisha CS.
Okay. Yenyewe jo. Wacha tu nini? Mr. Okeno Moranga, ni aje jo? Acha tuone kama mic sasa, yani internet iko sawa. Bado ina starter, si ndio?
Yeah.
Okay. Okeno. Uko juu ya Verizon ama uko juu ya Keja? Because nili notice watu wa States wakiwa Keja ina work, wakiwa juu ya hizi ma Verizon na manini.
Niko juu ya team. Oh, probably wacha disconnect cellular network. I think that's
Try wifi. Like yenyu hizo akina manini ni kazi. Na vile ojichocha jo. Hizo akile tukiziwatch illegally jo tunaonaga wakichocha akina 5G
wifi, but ina feel
Usituaibishe bana, usituaibishe.
everywhere. Inakuwa 5G everywhere.
crazy in a moment.
Kumbe wapi jo? Alafu Prince Kelvin yuko Kenya. Hizi ni curtains za Kenya hizi jo. Sini huyu ni Prince Kelvin ama huyu ni nani?
Yeah, Kelvin, yeah.
Uko area gani buda?
Niko Kenya.
Suna cheki jo. Kenya tunaijua. Kenya nchi yetu ya tunayoipenda. Kenya tunaielewa mbaya.
Mwafa ni mzalendo.
Nga mimi ni mzalendo. Mjuaga nchi yetu muijua. Alafu unajua ukiona tu curtain alafu unaona kale ni ka draw. This is some Kenyan architecture. Yaani Kenyan architects were lazy. Au tumiaga the one formula.
Hata kala.
Yeah.
Yeah, the one formula that's been tried and tested.
Hata kala.
Kila mtu. Naambia like ati anataka unijengee nyumba.
Unaibisha nameless.
Mlango, dirisha zinawekwa both sides of the door. Acheka ile vile mtoi uchora keja.
Yeah.
Yeah, wanaanzia hapo alafu sasa wanaipeleka. Yeah. Mwasi umetupotelea. Alafu Mwasi yuko kwa wifi, so hapa inaenda kwa shida. Amepotea hata.
Hata amepotea.
So na Hibiscus iko hapa.
Hibiscus pia iko hapo.
So motari mmoja amesema motari wa pili akuji. Alafu Mr. Waga. Mr. Waga na Chikito umeboeka mbaya. Unadaiaje leo jo?
Ah, du, hapa hivi tu nikusikia tu story bana, kujulia wasee hali.
Yeah.
Najua bana iko nini bana, tumeifuata live hizi hadi nikaa imekuwa familia bana.
Ni nusu ya kuonana.
Asanteni.
Sijai kutana na
Yeah, pia si tunashukuru. Najua inakuwaga nini?
story.
Nusu ya kuonana. Nilicheka sana. Kuna sitamtaja nani, but kuna fan moja wa iko nini bigi sana. Alikuwa anasema ati kaa familia walienda majuu wakapoteleana. So kuna time alikuwa na watch na chikiraya fulani. Ile waga haibongi na familia, iko tu kwa live ya iko nini na iko ma story. Alinibamba sana na hiyo story. So sijui kama ni moja yenu kwa sababu kuniambia ni nani.
Anasema life is good here.
Aliniambia tu ati wako majuu wote, like the whole family, like extended cousins and what. Alafu kuna this one dude haiconnectiki na anyone, lakini iko kwa live ya iko nini, iko like Jo, ama Nubian ni za kwani wewe?
Connecting with everyone.
Lakini si Nubian. But hiyo story ilinibamba sana.
Zi, mimi familia yangu yote iko Kenya basi, ni mimi solo ndio niko hapa jo.
Iko Kenya? Oh,
So lazima tu nibonge.
Hiyo ni mimi mnasema.
Yeah, Black Hibiscus.
Black Hibiscus walienda.
But ilikuwa nini? Ilikuwa watu wako States, ilikuwa
Oh,
Mm.
wako States out.
Mm.
Hibiscus Thailand kukoaje?
niko poa.
Ile story bado ina make headlines.
Hiyo story ni no, hawa si wamekanyagia mbaya.
Okay.
Hata wako na like special police force yenye ina delete hizo vitu online. So wamejaribu kuifunika sana sana.
Okay. Oh. Yeah. Oh.
Actually wame act like haiku happen. Wako embarrassed.
Which is, it's nothing to be embarrassed with because it's
But kitu nilikuwa naongea na msee jana, iko likely ku happen more commonly because sasa kila mtu mwenye ako na pressure fulani fulani na ni mwanda, it's something that is bound to happen. Huku wasee ni makarao, like the whole country ni makarao na army.
Yeah.
Wameacha shule form 2, form 4. So as in hawezi grow beyond a certain point. So hiyo pressure ukam madem soma, madem wako stronger, wako na sauti. Huku hii the whole country ni Nyeri. Sorry to say.
Madem wako strong sana. Kwanza hata nini hiyo story yake imenikumbusha tumeenjoy nani?
Madem wako na voice mbaya.
Unajua tumeenjoy Kelvo juu ya curtains, hata hatujauliza Kelvo. Kelvo ni aje? Uko Kenya but uko area gani?
Ruiru.
Ha? Ruiru.
Eh,
Oh, okay. So unadai aje buda?
mi niko sawa.
Yeah.
Mm.
Oh, okay. Because reason nafanya nauliza nini, nachiki kuna wase wako huko nje wanatry kujoin. So mtu akiingia jo, tupatie ka story jo, tuchangamshe kidogo jo. At least tu engageane. Nachiki Richi mistari hapo, nachiki Mr. Mwas. Mr. Mwas najua iko juu ya ka Verizon ama ka Sprint, so inaenda kwa hii connection inaenda kwa ni shida. Acha tuone.
Mm.
Mwas ni aje?
Unaona hata amehang.
Hii States jo. Si States hasa uchomeaga hizi vitu jo.
Mm.
Mnachomea hizi akina Verizon, sijui T-Mobile. At this rate nafaa tu kuitwa T-Mobile. Unajua yani,
Yeah. There's nothing mobile.
Hao watu wanatuaibisha, hao watu wanatuaibisha.
yeah, there's nothing mobile. Yeah.
Hii T-Mobile kwanza ni mbofu hata kushinda kitu yoyote.
Mm.
Yeah.
Hiyo ndio kitu mimi nitaweza kuambia. Unacheki kama you, mimi nitaweza linganisha na you manze.
Oh. Hiyo iliendaga hivyo jo.
Man, yani
Eh.
Jo Blaze huko juu ya wifi ama?
yeah,
Mimi niko juu T-Mobile, hata nilikuwa nangojea Nubian King anyamaze.
Yeah.
Ndio nimwambie labda ni place huko ndio T-Mobile ishikanishi.
Inaweza kuwa hivyo cause kama
Mi place niko ni T-Mobile ingeshika poa.
manze, aish.
Kenya Zuku kuna neighborhood Zuku ni perfect.
Mm.
Ngara Zuku ni perfect.
Mm.
Lang'ata Zuku ni perfect.
Mm.
South C Zuku ni matako. Ilikuwa Lavi Zuku ni matako. Yani I think any neighborhood apart from hizi mbili ndo nishaisikia wase wako Ngara perfect.
Mm.
Nini ilikuwa ni Ngara na wapi na Lang'ata.
Lang'ata.
Mm.
The rest Zuku ni matako.
Lang'ata.
Kila mtu utetajua Zuku.
Mm.
So kuna hizo place so mse iko Lang'ata anashindwa, so anateta juu ya nini? Mse iko Ngara anashindwa.
Yeah.
So I think hiyo ni the same thing ile ina happen like Alabama, team, cause asikia mpaka sauti ya Joe Blaze inatokea ikiwa HD jo. Si ndio?
Na sasa sina earphone
Yeah.
Yeah.
ama sina, natumia tu laptop tu yenyewe.
Mm.
Si ndio? Alafu Colorado specifically,
Ish.
Mm.
Natal waga Colorado inakuwaga ni shida, si ndio?
Mm. Eh.
Nani anaitwa Okeno alikuwa Colorado ni shida.
Eh.
So unacheki like Colorado, sijui kama wako the same thing ama the same network, but Colorado inakaa tu ni shida.
Mm.
Alafu nini? Nubian wako Carolina, North Carolina ama?
Mimi niko North Carolina manze.
Vile vile tu tumesema tu ikaanza North
Msituni kwanza huko.
Huko ni Ian inamsumbua, Hurricane ndio inamsumbua huko.
Hurricane inamsumbua
Ama ikifika huko iko dark.
Si ndio nilikwambia yani hiyo kitu bana ilinikatia manzee, yani ilinifanya nikaenda Wera weekend mzima manzee kuokoa mama na watoto huko hivi wenyewe
Iko dark.
Oh.
wanasumbuliwa juu. So unajua sisi ndio si lazima tu perform wakati vitu kama hii ina happen juu. So tumekuwa huko hivi mimi na Nini matumlami hapo hivi, mi hata nashangaa kumbe mlami anaweza lia akisema ati nyumba yake inaharibika.
Yeah.
Sasa mimi niko, oh shit, venyewe anashangaa, mimi hata mimi niko surprised na yeye.
Yuko tu serikali saidia. Nika ule madha.
Nigga please. Nigga please.
Nakumbuka ule madha serikali saidia.
Alafu kitu moja ni funny, mtu akikucheki hivi anakuwa na hope sana, anakuwa na hope sana ati yeah, afadhali serikali imekuja kutusaidia, sisi tutaokolewa.
Mm.
Na hata wewe mwenyewe kwanza ndani yako unasema woi, I hope nikimsaidia manzee tusisink hapa hivi wote tu drown.
Yeah, like au kupanda boat ukitoka Afrika kukaa mkunini, eh? Yeah, alafu nini Natal anasema T-Mobile yangu iko fiti.
Manze jo.
Z Natal, T-Mobile yako iko fiti.
Mm.
Si waga hapa tukusikiagi 90% of the time.
Mm. Mm.
Si huku nini tu juu yani boy wetu tu tuko tu pale tu yenyewe ni Natal na bonga, but hatusikiagi vitu. Usikiaga Natal? Wewe shinda tu ikikata tu ka, ka, ka.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa sasa usikiaga clearly ni Joe Blaze, Nubian, nani tena?
Nubian. Yeah. Kuna msee mwingine.
Mobike akiwa kijani, so msikia.
Mm.
Nani funny enough, ele kukopoa anaitwa D.
Mm. Yeah, D, yeah.
D waga iko clear.
Mm.
Bye back. Otherwise jo US jo. Wow, kwanza sijui msee aseme yuko hii ni place gani tena ile Washington.
Mm.
Msee akisemaga tu Washington jo akina kuna time kuoga Maina, alafu kulikuwa na Rioki. Walikuwa ilikuwaga hausikii chochote jo. Kuna hii network. Na saa hiyo jo unacheki Kelvo iko hapo, iko hapa tu Kenya.
Mm.
Network imekuwa boosted na curtain. Ni clear mbaya. Yeah. Hizi curtain za Kenya ndio secret jo. Beba curtain ukienda majuu. Seti curtain ya Kenya.
Mwaf.
Internet inakuwa safi mbaya.
Mwaf.
Huh?
Ni Motari hapa. Nilikuwa nataka niwapeleke kwa siasa kiasi. Hii story ya
Matiki vile motari ni clear jo.
Mm.
Yeah. Hiyo ni network gani Safaricom eh?
hii ni fiber fulani sijui inajiita E-Link, sijui inakuanga ya wapi.
Yeah, pia ni unasikia vile ni clear na hii internet
Walituambia imetoka France.
Mm. Na ni ya kuokotwa tu.
imetoka US na ni clear kushinda ile iko US ile ijatembea hata. So unadai aje? Politics?
Sasa sijui kama mmecheki venye hawa wasee wameachiliwa hizi makesi zimekuwa dropped juzi juzi.
Mm.
Naweza penda kusikia views zenu za hiyo story, cause mi nimeanza kuona as much as tulikuwa na hopes na hawa wasee bana, wameanza kutuonyesha, wameanza yani imekuwa ni PR sasa na wanatumia kifua. Sijui what your views are.
View zangu ni wako na miaka 5. So ile kiburi wanaonyeshana hapo hivi
But unafikiri Ruto anaweza kuwa one term president?
itakuwa reciprocated.
Anaweza kuwa one term president Ruto kweli? I don't think.
It depends on who, like the idiots are going to be like voting.
No, because I think he'd have to piss off the Gema nation, which I don't think. Like so far vile hata amecheza, umecheki like yeah, jali hata umecheki list ya ma PS.
Mm. Mm.
Ai, yeah, tutumjaka tu mambo eleni, kuna place inaitwa Kanjito, mkangoje huko jo.
Mm.
Like unapata list ni ya mtu kaa so kuna tumjaka tuwili jo.
Mm. Mm.
Tuko hapo jo tu nyamazeni,
Kweli kweli.
Mm.
wanaweza nusa foreskin hapa mfukuzwe. Tulieni jo buda jo.
Juu hata mwenye yeah.
So kuna hiyo like amego like list
Yeah, that's what I'm saying. Like,
Mm.
ni Central na Rift Valley. I give a fuck about the rest.
mm. Mm. Because ile kitu inaudhi kabisa ni it's like the blatant dropping of cases that people, watu wanajua kabisa hapa hivi you're doing it for politics.
Unacheki so any politics. Yeah.
Hiyo at some point even the dumbest of the dumbs akidecide sasa, okay fine, we'll let this one go, then you deserve the government you get. Like, go fuck yourself. Like, yeah.
Yeah. Because
Me myself nimejua mahali niko. Not, mm.
that's the funny thing about Kenyans, eh? A story fulani juu ya Kenyans ni like we vote along tribal line so much that we never care. Like you see, when you
Tribal line.
Mm.
look at Kiambu, usikie nani aliiba, Waititu aliiba 588 million, eh?
Mm-mm.
Mm.
People in Kiambu should be more angry than anyone else, but they themselves want this guy to go free.
Done, yeah. Mm.
'Cause hao wanaona
Mtu wetu.
Mm.
Uhuru was fighting a Kikuyu. Hao ni Uhuru alikuwa na fight yao wenyewe do yao irudi.
Yeah.
Hao wanaona so na chikiso kuna hiyo like hata Ujakani, the only reason bado alikuwa anafightiwa ni juu tu Raila kwa memback.
Yes. Mm.
Otherwise Raila angekuwa memback ingekuwa the same way vile Kidero alivuruga Nairobi, bado ungepata Wajaka alikuwa Kidero ni mtu mzuri bwana, Kidero hakuna kitu Kidero amefanya.
Mm. Mm.
Unacheki, so like there is nothing Hauwezi saidia wase kama hao, because devolution was the easiest ticket to the development.
Yeah, kuna watu wengine kuwasaidia ni ngumu. Yeah.
But now even with devolution we're getting the dumbest of the dumbest to lead. So yeah, alafu unashindwa kwa nini raia huendaga majuu azirudi Kenya.
Yeah, so
This is the reason jo. Pata Hibiscus ameamua hata afadhali tu akatie katrani fulani lakini asirudi Kenya jo. That's how bad Kenya is jo.
Yeah.
Kenya ni mbaya jo.
That is the main cause of brain drain.
Pata Hibiscus kwa club Bangkok amespark katrani jo.
Mimi niko na point tofauti kidogo.
Yeah, Hibiscus hizo aje buda. Wacha tubonge na Richie Mistari. Richie Mistari ni aje?
Oh, mic yake haisikiki.
Mike isikiki. Wacha tuone kama Okeno internet imewaka kama bado iko sprint.
Hatukusikiki.
Iko sprint.
Okeno ni aje? But simuoni pale, namuona tu hapa chini.
Sana nimerudi, iko poa.
Iko poa kweli?
Iko si sana, but it was it.
Hii saa ni internet ya Keja.
We?
Hii ni ya Keja?
Zai.
Internet ya Keja?
Mobile nimeingia internet, yes.
Ya Keja, ya nyumba.
Yeah.
Okay, shida inakaa tu ni Colorado jo. 'Cause Colorado pia ndio nani? Natal waga Colorado. Waga inakata tu, inakata. Jo, mpaka inashindwa.
Inategemea pia Colorado na mtaa gani.
Yeah, ni mama, yes, ni mama milima mo.
Nenda. Oh, milima mob. Oh, okay. Ina make sense, ina make sense.
Yeah.
'Cause vile nasikia tu word moja moja.
Okay, no, unafaa kuwa basi yako inafaa kuwa gani nje, unaenda tu ukiwa juu ya kamlima fulani kwa iko nene. Surrounded by white people. Because milima pia ni hizo ni njaro za wase wa lami jo, hizo si zetu hizo. Mbona hapa Kenya wase wako like we've gone to wameenda up Mount Kenya.
Sasa
I'm like no, that's not me. No, no, no. Hey, Buda, ushaipanda Mount Kenya? Ian.
Na mimi, ai, Z.
Yeah. Are you planning to?
but oh yeah.
Yeah.
Yeah, okay.
Mm.
Me, I think hiyo nini, hiyo ship isha sail.
Yeah. Mm.
Yeah, at this rate ka kwa mka kwa kitanda na mkaka mfupa zinalia. Sasa
So, panda mlima.
siwezi enda kupanda mlima. Hiyo nini iliisha.
Mm.
Which is funny because I think my dad alipanda Kilimanjaro akiwa older kuniliko. I don't know.
Yeah.
Mm.
Na alitoboa.
Mm.
Yeah, I think sisi ni vile hatujisukumagi. Yeah, kuna ile level ya
Mm. Me, I'm actually very adventurous. Yeah.
Okay.
Maybe
So it's in my bucket list.
Ian, we can
Yeah.
I
Unajua nini, Zack? Mtu ashaitolewa glue chini ya kitanda. Huyo ni mtu adventurous.
Adventurers.
Hiyo we, Ian, wewe hata unidi kusema you adventurous.
Adventurers kwa iko nini means?
Tukikumbuka tu glue ilichukuliwa kutoka chini ya kitanda, Ian. Wewe.
Ian alijiseti.
Na after hiyo, Ian, bado uko na bibi na familia.
Yeah, something stick, eh?
Yani, you are still able to convince someone's daughter that that is your past. Unajua?
Mwaf,
Lazima tukuheshimu.
Mwaf.
Niaje, niaje.
Mwambie Ian kuwa kusema adventurers kwa iko nini means a hell lot of things.
It's like getting your glue chini ya kitanda. The t-shirt guy anasema hiking Mount Kenya is a nice experience. I'm sure it's a nice experience. The only thing is I don't like heights. That's number one.
Mm-hmm.
So the fact I fear heights.
Mm.
Yeah.
Alafu on top of that niende huko kunaweza snow. Alafu Kenya si ati kuna 911 ati nikikwama huko juu.
Mm.
Ha, makarao unaweza sikia hata unapoka na makarao vizuri. Nani alikupeleka huko? Adventure. Adventure ndio itakuua wewe, kufa tu. Hakuna mtu atakuwa na shughuli na wewe ati nao nafikiri ati Kenya Police. Ushaiwatch 911? Yes, yes, States. Everything comes to a standstill.
Mm. 911 what's your emergency?
Like people have come to save you. Unacheki? Kama juzi ile 911 hii wiki kuna nini mselko ameenda alafu akaangukiwa na mti. Unajua ile mti ilikuwa imeanguka hivi, alafu ni kama ikarudi tena cause hiyo whatever.
Yeah.
Unajua things that happen in Babylon, US.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Wanakaa kutoa hiyo mti like a whole Kenya.
Mm.
Ai, kama ulicheki wase waliangukiwa na mawe ilikuwa wapi? Kiambu.
Yeah.
Gavana alikuja akapandilia juu hiyo mawe. Msee yuko huko chini kwa, unaniua.
Press conference
Gavana amekuja anatoa na gavana amekula sembe.
na timu yake.
Unacheza tu.
Akachukua maselfie kaweka kwa gazeti.
Alafu kwake ni maselfie, ni selfie moment.
Yeah.
Akikukanyaga na kamera haijamget vizuri.
Ati hapa uko hapo kanyaga kifua kabisa. Kenya ni yenyewe.
Hiyo story ya
Ase akina Okeno nani tena? Joe Blaze, tunaelewa kwa nini mko huko.
Ni huyo gavana.
Kaeni tu buda hapa hati 911 ama 999. Ati yo kuna wezi kwa dirisha.
Shangaa.
Ayo unaweza shangaa.
Ile makarana kuuliza wako wangapi?
wako wase wana
Wako wawili. Wanakaaje? Unaweza ukapigana nao?
Ati hapana.
Ati hapana.
Wanakaa hatari.
Wanakaa okay, sawa. Kama ni hatari, kwa nini unataka sisi tukuje?
Ati zima stima ujaribu kulala. Ati ama zile zao ati wakikuua siku yako ilikuwa imefika. Hatuwezi simama katikati yako na Mungu. Kenya ni serious jo. Kwanza talking about 911, okay, nani Hibiscus alituambia juu ya Thailand ni story na wanyoka. Na Scotland ni 999, si ndio Michael?
Kuna 999 lakini bado kuna 101.
Inaikoaje?
999 999 999 ni emergency.
Wako active, si ndio?
Ukipiga 999 hiyo hata barabara zinafungwa kuja uokolewe.
Oh.
Lakini ukipiga 101 ni kitu nikihitaji polisi lakini sio emergency.
Oh, okay.
Lakini huku hata ukiweka biashara yako hufai kuogopa mambo ya hata ufikiriangi mambo ya security kwa sababu within 2 minutes karao anakuja hapa anakusaidia.
Yeah. Oh.
Eh. Lakini nikiingiza point ingine, story ya president, mi kwa in my opinion, kama nilisema marappers, in my opinion presidents hana as much power as raia wanafikiria.
Yeah, cause yeah. Yeah.
Presidents they are puppets of those who campaigned in their election. So anakontroliwa na watu, either ikuwe US, ikuwe Kenya, ikuwe mahali popote, lazima afuate chenye anaambiwa kwa sababu watu walitoa do.
Yeah, ina make sense.
Ai, kuna wako na power.
As is like the first time kile ina happen ni lazima kiasi wajifanyisheni wazuri, unajua ile like alamberasa nini nini. Second term sana anakuwa mang'aa. That's why unasikia like Ruto na Uhuru walikosana first term, walikosana 2016, but sisi tulikuja kujua wamekosana huku ma 2019 cause Ruto and Uhuru still needed Ruto. So unapata hata Ruto na Gachagua at some point wakikosana, they'll still need each other for ni 2027. So watakuwa cordial. Then that second term now you can nini your legacy, you can go all out. Unacheki? So kuna hiyo element. Alafu still talking of hizo 911, of course, wacha tubonge na watu wa Kenya jo. Prince Kelvin, ushaipiga 911? Ushaipiga? 'Cause Kenya I think tulikopi 911. Unajua hivyo? Siku hizi ni 999 na 911.
Yeah.
Yeah. Kelvin, ushaipiga yote?
Ai, mi sijaijaribu.
Yes, unaona? Hakuna mtu hata ushughulika.
Unajua makaro wa Kenya ukiwakola hata kuja.
999 ya Kenya ni nduru.
Inafanya by the way.
Yeah, wasikia hiyo?
Work.
Mi sijaijaribu.
Maneiba watokee.
Nilikuwa nasema ukitoka noma kwako unapigia neighbor yako kwanza.
Yeah.
Hata si the first
Umewasikia?
Umesikia?
umesikia ama ni mimi?
Ati
By the way, hiyo 911
si wote tutoke nje na torch.
Asha stima yako.
Yeah, asha stima inakuwa nini nini. Yeah, so kuna hiyo.
Tena ukiwacall na maybe visas wako mbali watafika.
Hawezi kuja je.
Haezi.
Yeah.
Sa TZ
Unajua police station za Kenya.
Hello, Mwaf. Sorry, Prince. So nilikuwa unajua shida ni like most of the times zenye Kenya unajipata like unadai kuitisha 911 bana, already tenje inakuwaga ishaenda. So
Yeah. Lakini unajua kuna ile ya
tumia nini bana?
ile wanavunja.
kejani, tuseme uko kejani, alafu umesikia wale wabaya huko nje.
Wale wanavunja mlango.
Unajua?
Ilikuwa mlango ile mawe ilikuwa
Wanavunja mlango.
inafanya.
inaitwa nini? Kuna mawe fulani ilikuwa inatumikaga kitambo TZ.
Alikuwa inaitwa 99.
Eh?
Iko ni?
Kuna mawe fulani. Fuck, nimesahau jina ya Kiswahili. Ilikuwa na jina ya Kiswahili. Walikuwa wanaweka kwa gunia. So unaweka mawe kubwa kwa gunia. Cheki vile makarao kama ile kitu ya ama makarao state kama ile kitu ya kuvunja mlango.
Yeah.
Sasa ilikuwa ni mawe inawekwa kwa gunia. Afu wase wanashika hiyo side, wanashika hii side, wanaiswing hivi.
Yeah. Oh.
Afu wanachapa mlango kama imeingia, kama imeingia.
Yaani unajua tu hiyo ni shida.
What?
So hiyo ndio ulikuwa una, hiyo ndio time zao unajaribu kupiga hiyo. But sasa TZ walikuwa wajanja.
Ile nini, ile msimu wa mvua. Mvua ikianza kunyesha, ujue yani kuna watu watavunjiwa na hiyo.
Mm.
Kwa unajua ile makelele.
Cause hapo hata upige nduru, hata upige kelele inakaaje, hakuna mtu anakusikia.
Mm.
Yeah, mvua
Mm.
Cause mvua inanyesha.
inanyesha tu.
Mm.
Nakwambia tu nini.
But hiyo 911, hiyo 911 kuna venye yu hufanya.
Mm.
Kuna boy wangu alikuwa amepanda mati ya Ronga.
Mm.
So unajua venye ile donda yu kataa na fare yako unacheki alipeana I think tao, donda akakataa na change.
Mm. Mm.
So by the time wanateremka wanaenda kukaribia Nyayo, ye wakiwa huko I think juu Galleria akacall makarao.
Mm. Mm.
Kucall makarao kufika hapo Nyayo wakapata ati roadblock.
Mm.
Sijui kama ni kipindi alikuwa ananipigia ama ni ukweli, but anasema makarao wakasimamisha mat, wakashukisha kila msee akadungwa doo yake na mati ikaekwa ndani.
Mm.
So
Yeah.
Yeah.
akaniambia by the way hiyo 911 for real inawake. Hiyo ni like 2 years ago hivi.
Oh.
So sijui how true that was, but I think ina
Because hapa pia kuna Robert Owino.
Mm.
Robert Owino anasema ina work but ile matusi utapata mse.
Ah, hiyo
So pigia 911, it's an emergency. Nini inafanyika, kuna wezi? Mbona kumamako usipigie. Usitupigie na shida zetu.
Kuja station.
Waski Rigathi bado hajaongeza salo, acha ujinga. Yeah, because Rigathi alisema anaenda kuincrease nini
Blessed 112 sijali. Kwanza Kilimanjaro waga next to hao yetu. Ni vile kupanda siwezi panda, nitakushow tu bro wangu. Kuna bro wangu climb by the
Yeah.
Mm.
way. So yeye huenda na hizo mabag.
Oh, yeah.
Mm.
Wanalipwa, walipwa vipoa, but hey, mazimi wana hiyo shida.
Mm.
So mm.
Kwa sasa kuna hii ingine nilikuwa na watch kwa HBO story ya Everest
Mm.
Mm.
kwa Real Sport.
Mm.
So Real Sport, mtu aende tafute Real Sport episode ya Everest. I don't remember how it was called.
Mm. Mm.
But Mount Everest sasa, because I think iko through Nepal ama, because like
Mm. Mm.
Ni Nepal.
unajua Mount Everest ukisikia hiyo jina
Mm.
Mm.
you expect it's in some white man's country.
Yeah.
Mm.
It's in some whatever Asian whatever.
Mm.
Mm.
So watu wamededi, watu dedi wakipanda
Mm. Mm.
Mm.
mpaka the fact kuna mna dedi alafu kuna ice mob.
Mm.
So ile time kajua katatokea ndio tumwili tunaanza kutoka.
Mm.
Like wasee
Oh shit.
Mm.
walidedi wengi kabisa wakitry kufika huko juu.
Mm. Mm.
So nashindwa ni nini inanipeleka huko juu mpaka ni risk life. Mimi nikisikia tu kuna mtu mmoja alikufa, niko like yenyewe unajua niko najisikia kuishia, lakini jo kuna vile mimi
Mm.
Yeah. So mi unajua mi the fact that Kilimanjaro niko naiona every morning kiamka tu hivi, the first thing unaona ni
siwezi enda hapo.
Yeah.
haiko inani.
Mm.
Yeah.
Hapo unajua mimi nilikuwa raya reggae jo, so nilikuwa sikia Kilimanjaro.
Mm.
Unajua inaitwa Kilimanjaro.
Yeah.
Raya za reggae.
Mwaf,
Mm.
Everest iko kwa region inaitwa the Himalayas, imecover countries I think kama 12 ama 13 hivi. Kuna Pakistan, India, Nepal, kuna Bhutan, kuna range of countries, China, Tibet, hii Tibet region ya China.
So unapata,
Hiyo region ya Himalayas ina cover 13 countries.
yeah, so unapata nini?
11, 13.
Unapata hiyo sasa kitu happen na Everest, the poor people from hizo countries ndo wagana beba mzigo, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Saizi mafala hao wanatembea tu, lakini like all their food, their what ni aka kamse.
Mm. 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 Mm.
So unapata kamse kameenda huko kamededi, zira pia sijui kurudi
Mm.
Then issue mwaf issue kwa hapo ni kwa sababu ya hizo temperatures.
zisha dedi huko ndani, yani inakuwaga ni
Msee anakufa na adecay for many years. Anakuwa fresh tu for many, many years, but hawawezi mleta down the mountain. I think nimewatch hiyo episode yenye unasema about.
Yeah, kulikuwa ni nini? Yani ukiona hiyo
Mm.
Msee anadie lakini because of the temperatures anakaa tu ako preserved for many, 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 many
episode.
Mm.
years.
Jeo story mi huwezi nipata, sijui nikienda hata kia nini. Mi nitakuwa Mount Kenya ni mtoto wa Everest. Nitakufa kwa mtoto wa Everest. Sitaki hiyo story jo. Yeah, alafu
On that topic, kuna comedian fulani alikuwa anasema African tumegrow kwa poor culture, mambo tulikuwa tumegrow kwa slum, manyumba za mabati, tunapika na kuni, tulikuwa tunalala nje, hakuna stima.
Mwaf.
Alafu sasa nimekuwa mtu mzima, nimeingia middle class, nika camp kwa forest.
Yeah.
Unanikumbusha shida bwana.
Yeah, jo, hii ni upumbavu gani tena?
Unanirudisha, hiyo ni trauma, unanirudisha kwa trauma.
Yenyewe.
Sasa mbona hii shida gani?
Eh. Mbona vile unasema huwezi panda mlima, siwezi enda camping.
Mm.
Yeah, pia mi siwezi enda camping.
Ah, yeah.
Ati nimejitoa tu kwa hao vizuri.
Eh.
Mm.
Nimeenda tu area ka lion kanisa kwa kamekuja tu kojoa alafu ka feel like yenyewe jo,
Kaone
Ah,
it smells like pizza.
ka grab take away.
It smells like pizza. My great grandfather told me about this meal. Unajua like sisi ni ka delicacy fulani. Niko sure hata zikidishi humans huwa enda tu zinakaa chini zinasema like, nimekula kitu kingine jo. First of all ilikuwa
Ai,
Hivyo huwezi enda Masai Mara.
na wrapping, unajua nguo ni confusing kwanza. Azikae.
mwa.
Yeah.
Mimi kwanza haiko kwa bucket list yangu, lakini kitu yenye mita nifanya niende camping, nikiona maskat nayo ni mingi, najua hapo mimi ndio nitakuwa prey.
Ai.
Hapo ninajipa bila hata second thought, yani hapo mimi nayo.
Saa shida ni ile kitu su sema. Unajua shida ni now the real wild animal shows up. Like ile time vile kuna kuta here my tiger. Hey, now the real tiger shows up. Ama hyena.
Ah, kwanza unajua ni aje?
Ushasikia shit ati hauwezi ona lions bila hyena. Usikia hiyo shit?
Yeah, because
Mm.
Like everywhere kuna lions, hyena ziko cause zinangoja lion ifanye the hard work then zikam.
line, yeah, zikamziibe.
Hyena vile kwa tunasemaga hapa kwa iko nini na kukulaga ikiendelea. So jua lion itakami grab shingo ikudedishe.
Mm. Mm.
Hyena itakam umesteady dishi hiyo deki yako kwanza. Iseme hapa ndio damu ni mzuri kabla iwe acha bana. Usiende
Unajua nishe
Ai, unacheki ni aje?
camping ati na madem eyes.
Hakuna. Kwanza lion ikitokea kwanza, mimi hapo ni the fastest dude. Unajua kwanza tuko vijana wengi hapo, kutoka mbio sasa itategemea kila mtu atatoka tu mbio kwa sababu itakuwa ni kama shindano fulani ya 100 meters.
Yeah.
Lakini madem kitambo panic ati "Oh, nini nini, mimi nilikanyaga mimi lion kitambo ianze kumfist, mimi niko maki ah.
Yaani umeacha demu yako. Sikia huyu. There are no gentlemen nowadays.
Ai, hapo hakunanga mapenzi. Ay, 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 ay. We, kwanza venye madem siku hizi wanajichocha kwa IG ati venye ati yao hata hao wataweza kuwa kama wanaume. Unamwambia unajua ni aje, sisi wote tuko same, si ndio? Kanyaga moja kwa moja, wacha lion ianze na yeye kitambo immalize, mi niko mbali.
Hizi views. Acha tujitetee. Hata kama tunacheka hizi views haziko shared na iko nini. Iko nini? We are gentlemen.
Ah, hiyo ni yangu, hiyo ni yangu. Mimi nakanyaga kubwa kubwa, ndio.
Yeah. Alafu nini? Kitu moja nimenotice, kasipajati yetu imenyamaza.
eh
Watu wetu je.
eh
Hamsikii mgongo inauma bana. Mpaka tunashindwa hii lions na Supajat imenyamaza sana jo. Watu tingishieni supajat. Machikili hata tujabonga juu ya Yesu leo. Leo tumesema tutaki kuoffend mtu yoyote.
Mm.
Acha tu
Super chat inaweza ingia kwa M-Pesa, sio?
Yeah.
inaweza ingia M-Pesa pia, yeah. Tutashukuru.
Mm. Na nikumbusha nishaenda
Nataka kuchange topic kidogo kuhusu weed. Hapo mbele mlikuwa mnaongea kuhusu weed, eh? Na nilikuwa naulizaje, in relationship to Raila Junior supporting kulegalize kwa weed. At what point tulikuja tuka realize ati weed ni mbaya, na at what point tulikubali kuconvinsiwa na colonial mentality that weed sio poa, na hali huku US wanaitumia kama nini, ina support market yao, unaona?
But weed unasikia hata US, like one of the reasons why it was banned, I think US ndio ili ban alafu ikakuwa a global thing. Ati ilikuwa inasemekananga in the US weed used to make white women horny and make them want to sleep with black men. Unaona? So kulikuwa na hiyo like tumlami tukasema like ai zito
bombo clock.
wakakata hiyo story. So akina Joe Blaze na nani tena? Kuna mse wa US mwingine hapa, akina Okeno. Nyinyi mlituletea hii shida. Black men.
Yep.
Black men and white women. Ilikuwa hiyo ndio story ya weed. Sasa sijui ka nini.
Mm.
Okeno, sijui ka internet yako inawaka. Try tena tusikie.
Nakusikia. Yeah.
So story ya weed unaichukuaje? Tuone kama ataweza kuconstruct sentence Colorado. Colorado ni noma, internet ni noma.
Yeah, itakuwa ngumu.
Colorado imekataa jo.
Yeah, leo itabidi tu umekuwa
Okay.
Na kwanza Colorado huko ndio iko legal manzee,
spectator.
Afu weed iko legal huko, unajua hiyo?
huko hivi legal.
Si Colorado ndio the first place kulegalize weed.
Mm.
Yeah.
But then niko na observation ya weed. Mi hapa UK, eh. Manze mimi nimeshangaa weed ya UK manze ni strong kushinda ya Africa. Weed imekuwa grown kwa greenhouse inakuwa more stronger and more effectful kushinda weed imegrow in natural setting. Yani siku understand at least nilikutana na junkie. Junkie ni wale wase wanatumia madrug sana.
Yeah.
Manze alinipatia roll moja. Ah, Within one hour nilikuwa nimelala.
Alafu unajua
Hapa cheki, unaona ni aje? Unaona ni aje? Huku hivi unajua kuna unapata kuna weed ati sijui ati wamepatia majina, sijui kuna maweed yani ziko variety, unaona?
Mastrain.
Mm.
So ile ndio ati kwe variety different, nikidhani kuna chemical wanaongeza ndio i taste different na ile ingine, unaona?
Mm.
Mm.
Kwa sababu unapata kwanza huko US kuna ma weed type mingi, yani wanaongeza hii na hii na hii.
Most.
Huko Afrika yenye si tunajua ni bush, kama si bush ni Shashamane ama sijui Malawian ama nini, lakini huku hivi yani hizo varieties unapata ni chemical sasa ndio wanaongeza.
Mm.
Kuna msee alinishow hivyo huku sasa ndio upate ati hiyo variety ni chemical fulani wanaongeza, so kuna venye hii design inakupeleka hivi, kuna venye ingine inakupeleka hivi, so unapata si ile natural yenyewe yenye mmezoea, lakini ikiwekwa huko kwa greenhouse mtu anajaribu kutafuta, ni kama tu venye chakula yao inakuanga, wanaweka recipe fulani pia, unaona
Mm.
Mm.
inakuwa sasa ni variety
Alafu Maiko pia nilikuwa nataka kumwambia, unajua kitu moja pia juu ya Britain usisahau kulikuwa na a lot of like immigration from the Caribbean.
Mm.
So Jamaicans, so ka Jamaicans wako of course lazima weed ikuwe potent, unajua, cause like even reggae,
Mm. Mm.
Ehe.
Lovers Rock silizaliwa London, like it's now a Jamaican thing, but Lovers Rock
Mm. Mm.
Eh,
was born in London. Bob akifanya Is This Love, sila alikuwa London bado,
Mm.
eh,
Mm.
unajua. So yeah, lazima like the Rastafari, the Jamaican nini, lazima ka weed ya huko ikuwe na heshima fulani.
eh. Ah, mimi
Kusahau weed ya Africa,
Lakini
like inakuwa grown illegally everywhere. So alafu everyone who smokes it is also like looked down upon, like treated as a criminal, as what.
mm,
So of course unapata like kuna hiyo potential ya very good strains that will never be discovered because like we have a stick up our ass pia, najua.
Yeah. Mm. Yeah, yeah.
So kuna hiyo element jo. Lakini jo, yani natry kuunderstand vile motari mmoja
ah, hiyo ina make sense.
Mm.
akiwa Kenya ana internet poa kushinda nani akiwa Colorado.
Mm.
Hiyo kitu inani stress. Yani so unaona, ushaonaga zile speed test za States, unaonaga 1 GB chaka 300 MB.
Mm. Mm.
Ama hii sasa inatudharau, wako tu like we are connecting to Africa, let's not show them our best nini, eh?
Yeah, bandwidth.
Yeah, jo inakaia US wagani wanatukazia. Alafu mseka Nubian King wana au amekuja majuzi, he's talking to his family. Nubian, wewe nakwambia he's talking to his family, he needs to connect with his family.
Zi
Ajo Blaze Alabama is like, at least he's connecting with some black people. Yeah, Joe Blaze, tunatry kuunderstand kwa nini internet yenyu iko poa, but ya Colorado chikibaka nani na talent wenye wachana na Colorado hata hakunaga haja yani. Hiyo inakuwa tu mbaya. Hiyo hainaga connection tu
Mm.
I think ni software ina depend tu na location ile huko na
kabisa.
ina depend na location ya.
Yeah.
lakini sahii si unajua wanaweka fiber everywhere sahii, things are a little bit different.
Yeah.
Yeah.
So speed zako za keja ni gani? Ni up, up.
Sasa hiyo ndio kitu siwezi kukuambia juu siko technically inclined in that angle.
Yeah.
But najua ni 200 and something.
Yeah, okay.
I don't know whether that's GB or whatever.
Oh, yeah, MB.
Yeah.
Which is still good. Ami Safaricom wananijuaga jo.
Yeah.
Kakishuka tu kidogo chini ya 40. Niko like, unajua nililipia 40, naona 25 kwa nini? Nataka nikuje hapo na ndoo mniwekee internet. Sisi Kenya waga lazima whatever you pay for, they have to give you something close. Hapa lazima ukuwe rada. Unajua States I think cause yo unaweza sue, unaweza nini.
Mm.
So I think there's a certain level of honesty.
Mm.
Ile you don't need to do like, I would fanya speed test like every 2 days.
Yeah.
Hata internet ikiwa poa mwaga like wacha tu nifanye speed, wanaweza kuwa wamenifinyia internet jo. So kuna hiyo nini. Nani jo iko hapo?
Zack,
Yeah.
super chat yangu iko kwa jina yako.
Ah, yeah, Zakayo. Alo, imekuja Zakayo? Okay, ni kama anisikii. Yeah, but yeah,
Yeah, imekuja Zakayo, imekuja Zakayo, nakusikia.
Nini?
nice, nice, yeah, thanks.
Okay. Alafu sasa kuna nani tena?
Ngoja nione.
So nani na chikirumi iko full. Nani tunaweza rusha nje?
Hmm?
Kuna mtu tunaweza rusha nje tupate.
Mwaf, dakika moja tu. Unacheki hiyo story ya kuban weed, eh?
Hmm.
Sijui kama ushaicheki some classic movie ya Michael Douglas, huyu wife yake anaitagwaje?
Catherine Zeta-Jones na Benicio del Toro. Inaitwa Traffic. Hiyo movie by then ni kali, but design yenye you bring out your stuff, like unaimagine umeelectiwa ukuwe ka judge wa kuprosecute wase wana traffic drugs, but daughter wako ni addict, alafu daughter wako anahepa home, we like hadi inabidi utoke Washington urudi kwenye ulikuwa, ati uende kusaidia kutafuta daughter wako, alafu unapata daughter wako anafuckiwa with the black peddler.
Kitambo sana.
So unacheki yenyewe by the way pale hivo itabidi tu by the way usukume hii kitu by the way useme hakuna venye bana, hawa watu wanaharibu watoto wetu.
Si ndio jo? Inakuanga a pack of black dudes, a pack.
Yeah, kadogi.
Yeah, jo, si itakuwa nini jo. Nubian King, asante sana for the super chat.
Asante sana for the super chat. Na nani nimepata, nimeicheki, iko ndani ama iko
Yeah,
Iko nditni.
nditni, iko nditni.
iko nditni. Asante sana for hiyo cause super chat yetu iki nini ikinyamaza hivyo inafanya watu wanaanza kuwa sleep hapo, naona akina Ian wakioni yani na iko like Ian iko anahitaji kahawa.
Asante sana.
So Okeno Steve alikuwa anasema weed iko poa, both consumption na growing, but of course with government and state regulations and preparedness to deal with whatever consequences.
Mm.
Yeah, so kuna time like US ilikuwa interesting sana. I think even it's still there in some states where weed is legal on a state level, but unajua weed is still not legal on a federal level.
Mhm.
Yeah.
Si ndio?
That's true.
So unapata ati kuna design now these weed shops can only take cash, alafu hii cash hawezi peleka bank, unajua.
Yeah.
So hii cash inabidi sijui iwekwe wapi.
Okay.
Jobless, hiyo cash pelekwa wapi? Kwa hizi pelekwa bank.
Hiyo cash tu wanatumia tu kubuy vitu huko na kulipa nini, kulipa wasee.
Yeah.
One way or the other, hiyo cash will end up kwa bank. Usidanganywe.
Yeah, lakini lazima ioshwe kwanza.
There's so many ways. There's so many ways inaweza pitia kwa bank.
Lazima iwe
Juu kama sasa umse tuseme for example, ako na hiyo weed shop, alafu ako na kabiashara fulani mahali pengine na mwingine ako na kabiashara fulani mahali pengine.
yeah. Yeah.
Why don't you think that hiyo pesa itatumika kwenda kubuy hizo vitu ya ile shop ingine na waweza kulaunda hiyo pesa inge kwa bank? So IRS ama Federal Bank ni vigumu ifikie pesa kama hizo unless waende back to details.
Yeah. But nilikuwa nasema tu hiyo design ya like US waga ni country moja ya ajabu sana. Kwa unachikizo but sio chiki nani amerelease sasa eh?
Yeah. Biden amenini hiyo. Yeah, anataka ku decriminal.
Sasa acha nikupatie story ingine noma, na najua hapa hivi kuna mtu anajua hiyo story.
Mm.
Unajua US hauwezi ukideposit more than sahi $600 kwa account unakuwa reported kwa IRS.
Mm.
$600 ni 60K.
Yeah.
That's not a lot of money.
Si 10,000.
Na $600,
Zi, si ilikuwa at some point ilikuwa $10,000. Saizi ni 600.
$10,000. Lakini sahi ukideposit cash hizo pesa kama hizo lazima wa find source ya hiyo pesa ilitoka wapi. Bank yenyewe tu ndio inakureport.
So sita.
Bank ndio
Hiyo
Shit.
itakureport.
kidogo
Ruto alisema hata tusishinde tukiangalia 1 million inatoka wapi.
Yeah.
Yeah, Ruto saizi hata bilioni na show up tu nayo tu. Hii ni wapi? Hii ni corruption lakini itasaidia uchumi.
Yeah.
Jo. Aya, alafu kuna msana anasema ati mlicheki story ya Alex Jones kuwa fined 960.
Wa.
Kesi yake ilisha. Ilikuwa 960.
Million.
na $60 million.
I think it was, I don't know if it was 96, but it was a crazy amount.
960 ama 1 point something billion.
Ile design niko namuonea huruma.
Yeah.
I hate that bastard, but niko namuonea huruma because it was a lot of money.
Oh.
Mm.
Because lawyer yake alifumble the ball yani.
Nimeiona iko anaambiwa alipe
Yeah. No.
Si unacheki shida ni hiyo ni waga ni perjury or some shit.
Mm.
Jua msee anasema hakuona hizo text, but kumbe text wamekuwa wakitextiana na lawyer wake hiyo nini yote, hiyo thread yote. Sijui kama lawyer yake alichoka na yeye ama pia alijam akasend hizi nini by mistake to the prosecution.
Oh shit.
Yeah.
Mm.
So akaulizwa tena nini, umesema eti haukuona hizo text? Akasema sikuziona, haukuwaituma, sikuwaituma. Msee na hizi lawyer yako alitutumia ni nini? Akaanza kuzitoa zote. Msee alikuwa hapo hivyo anashindwa kitu ya kusema.
So $960 million.
Yeah.
Wa.
Yani inamaanisha ametosha kutulipia deni ya China.
Haikuwa imefika
Si tuonge tu na tuma victims
na kuna
Close to 1 billion.
tafadhali.
Huh?
ni 1 billion, ilikuwa 1 point something.
Close to $1 billion.
Kuna wale familia bado wanamripoti hadi saa hii, wameripoti afresh.
'Cause unajua hii nini, hii story ya Sandy Hook.
So zitaongezeka.
Like what the fuck?
Yeah, 'cause he was anasema ni fake story.
Utasemaje that's a fake story? Watu huyo wamededishwa, wewe unasema it's a fake story 'cause unatetea guns.
Yeah.
Hata wase wanapenda guns kwao wako like, buda jo tulia. We know it's real but fuck them, we still don't care about, fuck the kids.
Yeah.
Unajua like we are still keeping our guns. There was no need for yeye kusema it's a fake kuna nini. Blessed 112 tumechekia message yako wazi wazi, asante.
Thanks sana.
Asante sana.
Asante sana.
Osoro anasema banks are regulated by federal laws. Yes. Alafu Natal amesema I have a friend who sells weed na pesa huwekwa kwa storage facility. Yes, kuna hiyo shit. Like kuna ile pesa huaga, kuna states zingine. So jobless, kuna hizo states zile ndio iende kwa bank, yani inakuwa ni shida.
Mm.
Ilikuwa ni nini gani hii? I think hata kuna movie fulani walitry kuonyesha hiyo nini ile kuna kama the kana try kusaidia wase kumove sasa hiyo do ya weed into a bank and then sijui something happens.
Oh.
Yes, but that's what makes it an interesting country. Unajua the fact that kila state iko na laws zake,
Mm.
Zake.
then the federal laws, state laws, juu nini nini, inafanya inakuwa interesting. Sisi hapa tunachoma picha tunaita devolution.